Na ni masuala ambayo kama sikosei yako kwenye pipeline, japokuwa yameweza kudhibitiwa kwa namna fulani, lakini yanaumiza. Kwamba hapa tunazungumzia habari ya hostel ya watoto wa kike, kuna vitu vidogo vidogo kama kompyuta, printer, lakini sasa tuna kiongozi ambaye na aliaminiwa na wananchi akapewa kura kwa ajili ya kuja kutatua kero ndogo ndogo, si ndio? Nazungumza hivyo kwa sababu Mheshimiwa Nassari ndio mbunge wa jimbo hili, si ndio? Kuna vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vinaweza kufanyika na sio kwa pesa yake, kwa pesa ya serikali. Nikizungumzia hela ya mfuko wa jimbo, si tunaijua kwamba ipo? Sijui kama mmeshawahi kuipata nyewe kwa kusaidiwa chochote kwenye shule hii.
Hapana, sijapata.
Ile hela ni hela kwa ajili ya kuchochea maendeleo kwenye jimbo lake. Nassari alienda nje ya nchi, akaenda kuomba vitanda vya hospitali. Kuna kipindi kama mnakumbuka tuliona picha nyingi kwenye mitandao akiona yuko na vitanda vitanda fulani. Inaweza ikawa mkuona wote. Lakini vile vile aliomba na kompyuta ambazo madam na wewe umesema una shida na kompyuta, huenda ikawa Nassari akaleta. Sasa tulikaa tukisubiri vile vitanda na kompyuta lakini hatukuviona. Sasa taarifa tulizozipata, kompyuta zimeshafanyeje? Zimeshaingia. Sasa mwenzetu alichokifanya, anatumia nguvu zake na njia za ajabu ajabu kuwavuruga pale halmashauri kupitia mkurugenzi na dasi, akimwambia kwamba anataka kwenda kununua kompyuta azigawe kwenye shule za sekondari kwenye wilaya yake. Sasa sheria ya ile hela anataka ile milioni 55 ya mfuko wa jimbo iingizwe kwenye ile akaunti, kwenye NGO yake. Sisi wenyewe tukajiuliza ndani ya chama, kama mtu anataka milioni 55 za mfuko wa jimbo aingize kwenye akaunti yake akanunue kompyuta alafu aje agawe kwenye shule za sekondari, akati sheria za manunuzi haiwezekani hela ya serikali kutoka kwenye akaunti ya serikali iingie kwenye akaunti ya mtu binafsi au kwenye taasisi alafu ikafanya manunuzi ya umma alafu uje urudishe kwenye matumizi ya umma. Sio kama mnanielewa. Mkurugenzi Kazeri na Dasi wakamwambia hilo halitafanyeje? Halitawezekana. Pesa hiyo inabaki kwenye akaunti ya serikali. Kama mmeshakaa kamati zenu, sababu pale halmashauri zinaendeshwa na Chadema, kwa hiyo wanajiamulia. Sasa kwa kweli tunapata shida, na mimi nataka niwaambie tunapata shida, na wananchi ndio wanapata shida, kwa sababu madiwani, kwa sababu ya wingi wao kwenye halmashauri, wanaendesha mambo yao wanavyotaka, na nafika kabisa mahali wanaenda nje ya utaratibu. Sasa pesa zile zikazuiliwa zisiingie kwenye akaunti yake, lakini lengo lake lilikuwa ni nini? Lengo lake ni kwamba kompyuta zimekuja, ikiwezekana azigawe kwenye mashule, alafu waseme kwamba amenunua na hela ya nini? Ya mfuko wa jimbo. Lakini vile vile tukaambiwa kwamba ile hela ilikuwa ikiingia kwenye akaunti yake, alikuwa anaipeleka kwenye uchaguzi mdogo wa udiwani wa Songoro, kwa sababu yeye amezaliwa wapi? Amezaliwa kwenye kata ya Songoro, na ile kata ndo inarudia uchaguzi. Kwa hiyo na yeye akasema kabisa kwamba anataka hakikisha kwamba anashinda nini? Anashinda uchaguzi kwenye ile kata. Sasa hayo yanaweza ikawa ni mageni sana kwenu, lakini ni namna gani muone kwamba mbunge tulionaye ni wa aina gani, anavyoweza kutumia hela za serikali kuzitakatisha kwenda kuingia kwenye akaunti yake akafanya shughuli zingine akijidai kwamba anataka kuleta kompyuta kwenye shule za sekondari za wilaya hii. Lakini kwa mimi naomba nimshukuru sana Dedi, Mheshimiwa Kazeri na kijana mmoja anaitwa Timothy Mzava kama katibu tawala. Wamesimama kidete kuhakikisha kwamba ile hela ifanyeje? Haitoki.
Nitambue kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho chenye dola, ndicho chenye nchi.
Kwa hiyo leo anataka arejeshe kadi yake ya huko alikokuwa. Mimi sijui ni akija ataonyesha, tutajua ni chama gani. Naomba karibu tukutambue.
Safi. Sasa unajua tumempata sema chama kimeongezeka, si ndio? Familia imefanyaje? Imeongezeka. Sasa mzee, karibu sana. Sasa mimi naomba nikukabidhi hii kadi, si ndio? Naamini mnasoma, si ndio? Si mnasoma vizuri? Elimu bure kwa Magufuli, si ndio? Serikali ya Magufuli imesema elimu bure. Na nyinyi si mnasoma bure? Kuna michango mnachangishwa?
Asante mtangazaji. Kwa jina naitwa Joseph Mtalo, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Kolila. Kwa kweli kama ulivyosema, ni mara ya kwanza kutembelewa na uongozi wa hali wa juu wa Chama cha Mapinduzi kama walivyofika siku ya leo. Ni leo wametueleza masuala ya chama, jinsi utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ukaguzi wanaofanya kwa ajili ya kuangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi kama inafuata inatekelezwa katika shule hii. Kwa ujumla tumeona kwamba utekelezaji unaenda vizuri kwa masuala ya elimu, mazingira na masuala ya kijamii. Kwa kweli hamna vitisho vyovyote walivyotuonyesha, wamekuja kututia moyo. Tunaomba basi waendelee kuwa wanakuja mara kwa mara kututia moyo.
Zero.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.